Ndio chairman wa My Illiterate Kenya. Zakayo ni namba 32. Hata vile Zakayo nilisikia akitusi ndugu yetu kama deputy president. Zakayo hata hawezi mtusi na kizungu 2 second. Mimi ni chairman wa My Illiterate. Yule ni illiterate namba 32. Zakayo, saa mjinga kama huyo anatusi deputy president. Wasoma ama kuandika jina. Saa mjinga kama niko nyuma ya deputy president. Yoyote anamtusi bila sababu, si tuko hapo. Na niambie watu wa, mtu yoyote yule ako na ujinga ati deputy president atusiwe. Uhuru alienda. Mlitusi Uhuru akaenda. Wale wengine president kila siku wako huko na maendeleo. Yetu ni gani iko? Kuna barabara ilikuwa ya Mau Mau iko. Kuna mambo ya majani umeona president huko. Kuna mambo ya kahawa umemuona huko. Kuna Mangirenda alifungua barabara mingi. Mangirenda ilienda. Kama tutatoa Gachagua, nani atauliza hiyo maswali? Wewe Zakayo, wacha kutuchezea bwana. Kama sio Rigathi alicheza kandi hapa ungeingia. Na kwa sababu umemjaribu, ngoja 2027. Nilisikia ukisema wewe uogopi. Fala illiterate akipata pesa hawezi hesabu, anaongeanga hivyo. Huyo Zakayo ameiba pesa mingi hata hajui kuhesabu. Zimejaa kwake, anaangalia anaona hiyo pesa ukikaa mwaka moja kama ufanyi kazi itaisha. Enda we change into dollars. Ukuje nikuhesabie. Wachana na Gachagua bwana. Tuko na kesi, nitaenda koti. Uniambie hii makaratasi ya online. Kama si kama hii yangu. Huyu uko na makaratasi kama yangu, hii ya online. Na nitaelezea vile ulipata. Na yule alikupea nitaelezea ni nani. Kama uamini, endelea na hiyo mdomo. Nitamtoa pale Uganda na Mkenya mmoja wa kutoka hapa Mount Kenya tu na mnaishi na yeye kwa ofisi. Umemweka kwa ofisi juu ya njaro ya makaratasi re. Hiyo vipindi wachana naye, si ndio wenye vipindi. Heshimu Gachagua, tukuheshimu kule siku zako. Heshimu Gachagua, tukupea nafasi ufanye kazi yako. Heshimu Gachagua, tukuache ukule pesa ya walemavu waishi kulia kwa street na wewe unakula na unakunywa. Lakini Gachagua kudanganywa kwake ni faida yetu. Kama alidanganywa akakuwa deputy president, mwa hiyo ni kiri. Na kisi inakujanga wakati kuna upendo ama ubaya. Unaweza piga kisi wakati unadharauliwa. Mwa, piga yeye kisi tena. Lakini Gachagua, tuko na wewe baba. Tuko na wewe. Naambia Gachagua hata ukiongea. Ukiongea hivi, ujue uko na milioni 8 na yenye inakufuata. Yenye ikipigwa kesho, ukishindana na Ruto kesho utakuwa president. Na deputy president anaweza toka. Na niambie Wakenya wasicheze na watu wa Mount Kenya. Mount Kenya hii mnadharau, wakipiga kura block wanaweza kuwa na deputy president na wakuwa na president na hakuna kitu mtafanya. Kwa hivyo kutuambia nge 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 nge, anaongea kuhusu tribe, anaongea kuhusu tribe. Juu hiyo tribe ni kubwa. Kwani wewe uko na ka tribe kanakaa hivi kama hii kakofi, ukuje ututishe wewe? Sana, musane, musane. Ndio mkuje mtutishe na Gachagua. Kila mtu saa hii. Mimi si na watu wengi wajua mimi siongeangi na Gachagua, lakini ikifika ni mahali mlima, mimi niko nyuma yake. Na hata Uhuru ako nyuma yako saa hii tutamwambia. Timu Gachagua mahospitali huwa unadanganya ni ndawa unaweka na ni mbamba zimejaa kwa maboksi. Hizo picha tuko nazo. Heshimu Gachagua. Pesa ya hospitali inalipwa kwa tili ile wewe unajua ni pesa yako inaletwa kwako. Heshimu Gachagua, watu wao wanakufa. Wewe unajua hautujui wewe bwana. Cheza na watu wa Mount Kenya. Cheza na huyo. Cheza na huyo ndio unajua uogopi. Eh. Na tuko na wewe mpampa mpampa. Na niambie watu wa Mount Kenya kitu saa hii. Hatutafanya ni kuogopa kufa. Afadhali kufa kama una ukweli. Sakaja endelea. Asante, Mungu awabariki.